Mbona hakuna mtu? Watakuwa wapi? Sioni mme wangu wala mlinzi, sijui watakuwa wameenda wapi. Watakuwa wapi lakini? Yaani kuwahi kote huko, nimesema niwahi, nimwahi kabla Shunshushu hajafika, lakini sijakuta mtu. Mbona hivi jamani? Ana mimi jamani. Kuna nini lakini? Imekuwaje? Watakuwa wapi? Na huyu bwana, huyu Shunshushu hajafika kweli hapa nyumbani? Nimepata wazo, nimepata wazo. Watakuwa wametoka mme wangu na mlinzi tu kurefresh mind. Na huyu bwana sasa itakuwa kweli hajafika? Huenda alikuja hajawakuta kama kuondoka. Ni kweli, sidhani kama aliwakuta, yani tena hata nisiwe na wasiwasi, hajawakuta. Aliwakuta wametoka kama nilivyowakuta mimi, akawa amejiondokea. Kwa hiyo hajaonana na mme wangu. Lakini inabidi nijue mme wangu pale alipo, sijui kaenda wapi. Nimtafute mme wangu nijue ameenda wapi, angalau moyo wangu uweze kutulia. Na wasiwasi hivi lakini.
Kawaida tu, kawaida tu. Mambo ya safari yanakuwa na changamoto sana, hasa safari za vijijini. Lakini kila kitu kipo sawa. Mambo yangu yameenda vizuri sana, nashukuru kwa kweli. Kwa hiyo jukumu langu limetimia tu vizuri, hakuna tatizo kabisa.
Mdogo wangu, unajua kuna vitu mimi hapa ndani sijavielewa. Yaani humu ndani sio nisemeje tu. Yaani kuna kitu kimeonekana kitu kigeni kabisa. Afu kitu chenyewe kinaonekana ni pasua kichwani. Yaani kinaanza kuongea vitu ambavyo mimi sijavielewa kwa kweli. Nikaona kwamba kwa sababu wewe ndo mkuu wa kambi hii, bora nikuulize, maana nimeshindwa hata kwenda kuingia kwenye chumba changu. Nilikuwa nataka nikalale lakini nikaona hapana. Nikuite walau hapa kwenye korido tuzungumze mawili matatu nini, tuwekane sawa, maanake wewe najua unafahamu kila kitu kinachoendelea hapa nyumbani. Hebu naomba unisaidie.
Kwani wewe umeona kitu gani? Sijakuelewa sasa unamaanisha nini? Hicho kitu ni kitu gani ambacho labda kimekuchanganya? Maana mi naona kila kitu kiko sawa tu, labda kuna mabadiliko kidogo tu kwa sababu haukuwepo, ambayo hata mimi amenilazimu nitoke kazini haraka haraka nikaja kuyakuta hapa nyumbani. Lakini nilipigiwa simu, nilikuwa na taarifa. Na taarifa yenyewe ni ya mgeni, ya shemeji yangu, lakini sijajua kama kuna mabadiliko mengine au mauzauza unayoyasema wewe. Labda unidadafulie vizuri, unieleweshe vizuri nipate kuelewa.
Kwa hiyo kumbe unataka kuniambia kwamba ile picha mpya ndio iona ile picha mpya ndio iona ile. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni mgeni wako, si ndio?
Picha gani hiyo? Picha gani ulioiona? Au ushaanza dharau zako? Mbona humu ndani hakuna picha? Siku zote tushatoaga mapicha picha, isipokuwa tulitoa tule picha ya Sofia ile uliokuwa umeweka pale kwenye TV. Kwani kuna picha gani nyingine ambayo iko humu ndani? Tumo sisi watu. Sasa unapoanza kusema mapicha picha, kwa hiyo sisi ndio mapicha picha au? Mnajua ifikie hatua useme ukweli. Isije kasi tunajiona sisi ni viumbe hai, kumbe unatuona ni mapicha picha. Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Dalili za mtu kurukwa na akili ni pamoja na kuanza kuwaona watu wamekuwa mapicha, ila mapicha yanayozungumza. Dalili nyingine ya mtu kurukwa na akili ni mtu kuanza kutembea peke yake anaongea, akihisi kwamba yuko na ndugu zake wanazungumza. Bora ungesema tukakusaidia. Kama umefikia hatua hiyo sasa, unahitaji uangalizi wa daktari na matibabu ya haraka sana ndugu yangu.
Kuruka na akili? Alafu wewe shenzi, mimi narukaje na akili sasa? Muone.
Habari ndio hiyo. Utaisema tu namba. Hapa ni baki tu baki. Weka kitu, pewa kitu. Usijifanye mwongeaji sana kupita kiasi brother.
Naona umetoka kunyosha nyosha miguu. Uwe mwangalifu jamani, mdogo wangu, usije ukapotea. Si unajua hapa ni mjini. Ujue hapa sio kama kijijini, li mji ni likubwa. Ili sasa ukitaka ukalili huu mji vizuri, kwanza umeanza mapema. Na nashangaa hata kwa nini haujapotea. Inaonekana mwenzangu uko vizuri. Wewe sio kama mimi, yaani unajua mimi nilipata tabu sana kukalili huu mji. Kwa sababu kwanza nilikuja mdogo, Kiswahili nilikuwa sijui, lakini mwenzangu kwa sababu umemaliza la saba, Kiswahili kinakusaidia saidia kwa kweli. Yaani inabidi ukiwa unatoka hapa nyumbani sasa, cha kufanya huwa unakalili magorofa, unakalili mamiti, unakalili njia. Ukishindwa hivyo unakuwa unaenda unarudi, unaenda unarudi. Na mimi nitakuwa nakutuma leo, nitakutuma mtaa wa pili, kesho nitakutuma mjini, hivyo hivyo utakalili tu. Hamna dada, ni kawaida tu. Kwa kweli nataka nijitahidi kabisa, niujue huu mji mapema, nijue hichi kimtaa hiki nikijue mapema. Yaani dada, unajua ninachoogopa mimi ni nini? Nitakaporudi kijijini kule nyumbani nitawasimulia nini sasa nisipopajua? Maana lazima uwasimulie na ushahidi, uwaambie mitaa, majina yake na vitu vilivyomo kwenye huo mtaa. Kwa hiyo dada, yani mimi nataka nipajue mapema ili angalau nikiwa nawasimulia niwe na huo ushahidi. Si unajua dada, yani ukitoka Dar es Salaam kama haujui mitaa au kama hujatembea tembea, hauwezi ukawasimulia watu na hawezi wakaamini hata ukiamua kuwasimulia eti nilikuwa Dar es Salaam bila ushahidi. Kwa hiyo dada, lazima mimi nijitahidi kwa kweli kukalili. Ila dada, samahani, lakini nilikuwa nataka nikuulize kitu. Dada, nikuulize eti dada. Kitu gani mdogo wangu? Niambie tu. Eti dalili za mtu anayekupenda eti huwa zikoje? Nilitaka tu nikuulize hivyo dada yangu, anayekupenda yani dalili zake.
Unajua kuna kesi moja ya ndugu yenu ambayo alileta Ana. Ana alikuja kumdhamini shangazi yake. Yule shangazi yake alikuwa ametapeli pesa za vikoba 1,500,000. Sasa mimi Ana nikaamua kufanya kwa sababu nampenda, nikaamua kumwachia yule mama huru na nikafuta ile kesi mara moja. Lakini pia nikapa vitisho wale walalamikaji. Nadhani wakawa wamepeleka kesi kwa RPC. Basi ikaonekana mimi nimefanya uhujumu kwenye kesi hiyo, na ikaonekana kuna matukio mengi mengi tu ambayo nimekwisha kuyafanya kwa kutumia cheo changu. Kwa hiyo nikawa nimesimamishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi kwa muda wa miezi 2. Kwa sasa na wiki 3 niko tu mtaani, sina ramani wala sina chochote kile. Ndo sasa maisha yangu yako hivi ndugu yangu.
Kwa hiyo unasemaje? Sijakuelewa maana umeongea mambo mengi, mambo ya kazi, mara wiki 3, mara kesi, mara utapeli wa vikoba. Nadhani sasa bora ungeniambia kwamba unahitaji kitu gani. Ungeenda moja kwa moja. Unajua maneno mengi huwa kuna wakati mtu anashindwa achague lipi na aamue lipi sasa. Hebu ongea shida yako ni nini?
Ni kweli lazima niongee mambo mengi kulingana na hali nilionayo. Unajua, labda nami niende moja kwa moja kama ulivyonitaka nizungumze. Hivyo nakumbuka nimetumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kumposa binti yenu. Nimetumia process ndefu sana kwa ajili ya kumpata Ana. Unajua ni pesa kiasi gani wewe unazikumbuka. Nilikuwa naomba kwamba mimi jambo la kumuoa Ana naona kama nimeahirisha kulingana na kipato na uchumi wangu jinsi ulivyo. Maana mpaka sasa nakula kwa kutegemea ka kibanda ka mke wangu ambako alienda akalalamika kwa RPC, nika nimetoa pia pesa kiasi fulani kwa ajili ya kujikimu yeye na binti yetu, akawa amefungua kwa kioski fulani. Sasa ombi langu naomba walau mnirudishie nusu ya gharama. Mimi nimeahirisha kumwoa Ana, rudisheni pesa yangu walau nusu ya gharama niliyoitoa.
Sawa, nimekuelewa na niko tayari kurudisha hata pesa yote ukihitaji, kwa sababu pesa ipo na wazee wapo. Lakini kabla ya yote, naomba nikutajie methali moja umalizie, alafu nitakupa hiyo pesa. Sawa?
Ya, ndiyo, nitashukuru sana. Ndiyo, niko tayari hiyo sentence kuimalizia, sio ni methali, niko tayari.
Mgaga na upwa.
Mgaga na upwa hula wali mkavu. Ndiyo, ndo hilo jibu, hula wali mkavu.
Sawa, unajibu vizuri sana. Kiendacho kwa mganga.
Kiendacho kwa mganga, kiendacho kwa mganga itategemeana.
Lakini nimekuambia kwamba naomba ujibu maswali kwa usahihi. Kwa hiyo kama utaanza kufeli mapema hii, labda nami niondoke sasa. Kwa hiyo hiyo methali imekushinda, si ndio hivyo? Imekushinda. Kwa hiyo kutegemeana ndo nini sasa? Kwa hiyo huijui hiyo methali wewe?
Kiendacho kwa mganga hakirudi, hakirudi kiendacho kwa mganga. Niulize swali jingine, tuendelee, unipe pesa.
Aha, kiendacho kwa mganga hakirudi. Unaonekana ulikuwa mwanafunzi mzuri sana kwenye somo la Kiswahili. Nadhani sasa hilo ndo jibu lako la maelezo yote uliyoyatoa, si mara ya RPC, mara kesi, mara vikoba, mara vitu gani. Hilo ndiyo jibu, kiendacho kwa mganga hakirudi. Tuishie hapo. Tena achana na mimi kabisa, tusije tukaanza kutishiana hapa. Shika yako nishike yangu, kila mmoja ashike njia yake. Ni hivyo tu basi.